Nataka nikwambie kwamba mfundishe haya ex wako pale mnapoachana. Usipoweza kumfundisha haya, utateseka maisha yako yote. Nataka nikupe uhakika kwamba kwa chochote unachokifanya baada ya kuachana na ex wako, lazima kiwe ni somo la kumfanya kwamba kile alichokifanya hakikuwa sahihi. Ukishindwa hivyo, na maana utaumia, utateseka, utahangaika, na baada ya kuachana wewe hauto move on, yeye ata move on. Utazidi kuteseka, yeye akiwa mwenye furaha. Utazidi kuhangaika na kuombaomba, yeye akiwa anapata chochote anachokihitaji huko nje. Lesson, masomo, lazima mfundishe ex wako. Mfundishe kwamba baada ya kukuacha amekuongezea furaha. Hiyo ni somo la kwanza. Ukimfundisha somo hilo, nakupa uhakika atajuta hapo hapo kwamba kwa nini ameondoka. Ulifanyaje hilo somo litimie kwanza? Alafu enjoy, furahi, kula bata, jipende kupitiliza. Amini kwamba umetoka kwenye shimo, sasa unafurahi. Somo la pili, amini kwamba umefungua milango kwa ajili ya mpenzi mwingine mzuri ambayo hatakutesa maisha yako yote. Anayeondoka kwenye maisha alikuwa na mpango hata kabla ya kufanya hivyo. Ni mtu ambaye alianza kukushusha thamani mpaka ni mtu ambaye alikuwa ni mtu unaishi naye lakini anafikiria tofauti. Ndio maana ni ngumu sana kuingia kwenye kichwa cha mtu na kuangalia anawaza nini. Ila ukiwa na uwezo wa kusoma akili ya mtu, inawezekana kuna ishara ulikuwa unaziona ni kweli alianza kuonesha baadhi ya ishara lakini ukazipuuza. Sasa leo mfundishe kwamba baada ya kuondoka sasa umekuwa ni mtu ambaye haujuti kwa jambo lolote, zaidi tu umeongeza kustawi na kufanikiwa. Somo la tatu ambalo anatakiwa ajifunze ni kwamba bila wewe hawezi akaishi, bila wewe hawezi akafanya jambo lolote, bila wewe hawezi akafurahia maisha hapa duniani. Ufanyeje? Ni simple tu, ni simple tu. Mfanye akukumbuke, mkatie mawasiliano, mkatie simu, ndugu, jamaa, marafiki wote ondoa. Hakikisha anajutia maamuzi yake ya kukuacha. Usimpe nafasi, usimkubali kirahisi. Anza kujithamini. Cha nne, msahau kabisa. Msahau kabisa. Kitu unachokisahau kinakukumbuka. Kitu unachokikumbuka kinakusahau. Kitu unachokipenda kinakuchukia. Kitu usichokipenda kinakupenda. Kitu unachokitafuta na kukimbilia kinakimbia. Kitu usichohangaika nacho kitaanza kuhangaika na wewe. Kitu ulichoteseka muda wako mwingi sana kitakutesa. Kitu usichoteseka nacho kitateseka juu yako. Anza kutumia kanuni hiyo, itamfanya ajute maisha yake yote. Nataka nikwambie kwamba ex ana mengi sana ya kujutia juu yako. Uzuri, upendo, maisha, uzuri, nguvu, mafanikio, mwonekano, imani yako, maamuzi yako. Chochote unachokitanguliza kwenye maisha, unamtanguliza nani? Ukimtanguliza yeye ataondoka. Ukimtanguliza Mungu yeye atakuja. Nataka nikwambie kwamba Mungu ndo mvuto wa kila kitu hapa duniani. Wewe una mvuto wa kila kitu hapa duniani. Anza kutengeneza mvuto wako, wala usimkimbilie mtu, usimkimbilie ex wako. Yeye mwenyewe tu atahangaika na atakuja tu, na kija atakuwa obedient kwako, kwa sababu utazidisha kujipenda zaidi ya kumpenda mtu. Acha kupenda, utapendwa. Ukipenda haupendwi. Naitwa Johannes John. See you on the next lesson.